Hatua kubwa ni mwaka 1993. Inawezekana kama Uchebe hajazaliwa.
Blaza, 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 blaza.
Hizi ndevu tu she.
Ngoja kwanza.
Hizi ndevu na huu ni mti mkavu.
Anaweza akawa 2000.
Taratibu, ngoja kwanza.
Ngoja basi twende.
Twende.
Haya.
Mimi naomba nikuulize swali.
Simba mpaka sasa na miaka 32 hajawahi kucheza nusu fainali. Kweli sio kweli?
Kweli si kweli?
More than that.
Kweli si kweli?
Ni zaidi ya hiyo miaka.
Miaka 30, mara ya mwisho Simba anacheza mwaka 1993 fainali, kipindi hicho anaitwa Biola.
Kweli si kweli?
Hawana historia huyu. Ndio maana nikasema niletee watu wenye ufahamu.
Ngoja ngoja. Ngoja.
Bana mimi nakukataa. Mimi nakuacha lala.
Ah, usinikatae, usinikatae, usinikatae.
Ngoja. Taratibu. Mimi ninachotaka kwenye fact za game.
Usinikatae.
Umenielewa?
Simba kacheza nusu fainali hajacheza.
93, ngoja kwanza. 93 tunaangalia yale mashindano yalikuwa yanapeleka timu ngapi? Ngoja taratibu.
Sawa, timu mbili, tuchukue timu mbili.
Ngoja, twende taratibu.
Tuchukue timu mbili.
Twende taratibu. Umenielewa? Na vigezo vilivyokuwa vinatumika vilikuwa vipoje? Umenielewa? Ndio maana tunasema kombe la shirikisho limeanza 2003 2004. Umenielewa?
Mimi
Sawa.
Likisema ngoja taratibu, taratibu.
swali la Dosa
Kombe la shirikisho limeanza 2003 2004. Umenielewa? Toka 2003 2004 mtu wa kwanza kucheza fainali hayo mashindano ni nani?
2003 2004.
Kutoka 2003 2004 mpaka sasa hivi Tanzania timu ya kwanza kucheza hayo mashindano ni nani?
Yeah.
Yanga.
Umenielewa? Anayefuata sasa hivi ni nani?
Mimi nakuja nataka
Simba.
Twende taratibu.
niulize swali moja Uchebe kabla nataka kuendelea. Kwa maana hiyo Yanga hajawahi kucheza nusu fainali ama fainali ya michuano ya CAF.
Mimi binafsi nasema that ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kucheza nusu finali, robo finali, nusu finali mpaka finali michuano ya CAF.
Michuano ya CAF.
Umenielewa?
Nataka nikuulize swali. Wewe uamini kama Simba alishawahi kucheza fainali michuano ya CAF?
Ila ngoja. Hapana.
1993 Simba alicheza michuano ya CAF.
Sikiliza taratibu. Nataka tuende taratibu. Mbele ya kakaangu Dosa yuko hapa. Umenielewa? Klabu bingwa. Klabu bingwa haijawahi badilika toka imeanza. Toka imeanza haijawahi badilika. Umenielewa? Shirikisho, kombe ambalo hili tunaita la shirikisho limebadilishwa badilishwa. Umenielewa? Kwa nyakati tofauti. Kutoka 74 ndo ambapo limeanzishwa, sio?
Ndio.
Umenielewa? Toka 74 imeanza. Yes, mimi najua. Umenielewa? Baada ya hapo 1993 Simba ambapo anasema kwa mara ya kwanza alicheza fainali na Sela Bijan. Umenielewa?
93.
Ndio maana nataka tuende taratibu. Ndio maana wapi na clash. Wakati ule sasa Tanzania, umenielewa kwamba tunapata wakati huo Tanzania 92 92 9 taratibu.
Kabla hajaendelea. Kwa hiyo unaamini Simba alicheza fainali kwa mujibu wa kauli yako?
Nielewe kwanza. Nielewe kwanza. Umenielewa? Sio kama tunaelewana.
Nakuelewa vizuri.
Tunachotaka tuzungumze mpira, watu waelewe. Na Simba alishiriki hiyo michuano ilikuwa inaitwaje? Umenielewa? Kipindi kile ilikuwa inasimamiwa na rais wa Nigeria anaitwa Mashood Abiola. Umenielewa?
Kuelewa vizuri.
Anaomba kuingia CAF kuwa kama mdhamini na kuitangaza kusimamia kwa mdhamini wa mashindano ya nini? Ya CAF. Uongo kweli?
Sawa, twende.
Umenielewa? Na wakati huo anaomba alipewa kama
Alipewa kama ya michuano ambayo ilikuwa ikidhaminiwa na nani?
trial ya michuano ile. Si umenielewa?
Na CAF, si ndio manake?
CAF ndo mwandaaji.
Ehe.
Umenielewa?
Ehe.
Ila yeye alienda kuomba kwamba bwana, naomba kuwa nini? Mdhamini. Ndo mara ya kwanza CAF kama shirikisho anatafuta mdhamini kwamba je, tunaweza tukapata mdhamini ambaye anaweza akaisimamia hii michuano. Yule rais ndo alipopata nafasi ya kwamba na mimi nataka nitangaze biashara yangu ya mafuta. Umenielewa? Yule
Swala langu ni dogo tu. CAF alikuwepo.
CAF alikuwepo. Umenielewa? Ndio maana nimekwambia shirikisho imeanza toka 73 74.
Kwa hiyo unakubali kwamba
Ngoja
CAF alikuwepo.
Simba alicheza fainali.
Ah, subiri, CAF alikuwepo kwanza.
ngoja taratibu.
Si 74?
Kashakubali.
Taratibu.
Ngoja basi 74 na Simba 93, si ndio?
Ngoja kwanza. Yes. Ndio.
Kwa hiyo unakubali mbele ya Deka hapa, si ndio, kwamba Simba alicheza hiyo fainali. Mimi nimesema Simba ana miaka 32.
Hapo kanyamaza. Kwa 32 himo umesema.
Nimesema sikusema? Kwa hiyo Simba inawezekana ikawa huu ni msimu wao bora. Sawa sawa. Lakini huyu kwa sababu hajui historia, huyu kwa sababu amekosa uzalendo wa haki, huyu kwa sababu ni mvamizi, anaona kitu anachokifanya Simba ni kitu cha kawaida. Lakini namwambia kwenye mashindano ya kimataifa kila msimu nchi yetu ya Tanzania inaingiza timu hizi ngapi?
4.
Alikuwepo Da Young Africans, CAF Champions League, akawepo na nani mwingine?
Azam.
CAF Champions League, si ndio?
Alikuwepo Yanga Champions League na Azam.
Ndio. Ndio. Huku kwenye shirikisho Simba na nani mwingine?
Alikuwepo Simba na Coastal Union.
Na Coastal. Wote wamefanyaje hawa?
Wameondoka.
Wamebaki nani?
Simba.
Kwa hiyo Simba na haki ya kujivunia, hana haki ya kujivunia.
Anayo. Si bado yupo?
Braza, tuzungumze mpira kwa maslahi ya Watanzania. Tuzungumze mpira ili vizazi vyetu vya kesho vikija vijue kwamba Dosa alikuwa anazungumza hiki, Uchebe alikuwa anazungumza huu. Sawa sawa. Mimi niwaambie na niwaombe sana ndugu zangu, kama kuna namna ya kuisifia Simba na kuipongeza, ipongezeni, hususan kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi Simba siwezi nikaenda nikawapongeza kwenye NBC kwa sababu najua Simba kwenye NBC ni wapinzani wetu na ni maadui yetu wakubwa, lakini kwenye kimataifa, kwenye kukwea ndege pamoja, namsifia, namzungumzia vizuri, sawa sawa, kwa sababu ndo sera ya mama. Kama huyo anakataa kukuiunga mkono sera ya mama, aseme mimi sio Mtanzania, nimwache.
Basi sema hilo neno tumalize.
Mimi ni Mtanzania.
Unaiunga sera ya mama uiungi?
Sikiliza, nitamuunga sera ya mama kwenye timu ya taifa. Umenielewa? Sio kwenye vilabu. Kwenye vilabu kila mtu apambanie.
Ngoja basi, usipate shida. Watanzania wanajulikana. Kuna watu wanawezekana wakawa wanakaa Mbeya, lakini Mbeya ipo karibu na nchi fulani, sawa sawa. Kwa hiyo wanakuja kununua bidhaa Mbeya, wakaona wakavutiwa na Mbeya, wakaona hii Mbeya inafaa kabisa. Lakini mimi naamini Uchebe una 40% za kuwa Mtanzania, una 60% za kuwa
Hebu sikiliza.
bwana. Nikushukuru sana.
Dosa,
Na
Bana wewe Dosa, ngoja.
mimi nataka nimalize na hili hapa.
maliza.
Kwenye pita pita zangu hapa nikaiona gari ya Engineer Hersi ile pale.
Ndio
Utamwambia nini rais wa klabu ya soka Yanga?
asitomzungumza kwa sababu ya yeye ni kuwa ni rais wa Yanga. Nitamzungumza kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Maana yake ni nini? Mkoa mnaotoka kuna timu Coastal Union, sawa sawa. Hawa wana Coastal Union pia wanamwangalia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, sawa sawa. Lakini ukija Dar es Salaam, ingawa kuna timu yangu ya Yanga, lakini pia kuna vilabu vingine, mfano kama Azam na vilabu vingine.
Yanga ishaondoka nini? Mbona watu
Kwa hiyo mimi naweza nikamzungumzia Engineer Hersi kwa maslahi mapana ya Watanzania hususan kwenye vilabu vya ngazi ya Afrika.
Dosa watetee Simba wenyewe kwa wenyewe wanaachana.
Lakini niseme Hersi ni kiongozi mzuri.
Au nichome hapo hapo, au nirudie hapo hapo.
Hersi ni kiongozi wa kuigwa, ingawa Hersi watu wake wa karibu, shida kitu iko pale. Ingawa Hersi watu wake wa karibu ndio wana mashaka na ndio wanaondoa umoja huu wetu.
Unaona na sura kapinda
Leo hii ukienda ukimzungumzia Hersi kwamba kwenye usajili ule pale inawezekana ikawa huja umeteleza, basi watumishi wake wa pembeni kama vile wametoa pilipili kichaa.
hawa wametiwa ndimu.
Braza, tusimfanye mtu akafikia stage ya Mungu mtu.
Wametiwa ndimu.
Sikiliza, tusifikie stage tukampeleka mtu daraja ya kuwa kama ya Mungu. Tuzungumze sifa ya binadamu ni kutokamilika. Hakuna binadamu aliyokamilika 100%. Leo unamuona Dosa anazungumza vizuri, lakini kuna wakati anakosea, sawa sawa.
Sasa
Leo unamuona Sepp Blatter alikuwa rais wa FIFA, sawa sawa, katika mafanikio makubwa, lakini mwisho wa siku tuhuma zikambeba, ameshikwa na tuhuma za rushwa, sawa sawa, si ndio?
Sahihi.
Nani Platini yupo, mwisho wa siku baada ya kuongoza mpira vizuri kwenye ngazi ya UEFA, mwisho wa siku alimtuhumu kwenye rushwa. Mimi niwaombe sana watu wa Simba, niwaombe sana, msimpeleke Mangungu mkamfanya Mungu mtu. Watu wa Yanga niwaombe sana, msimpeleke rais wa klabu mkamfanya kama vile ndio Mungu mtu. Yule ni binadamu. Kama kunaona sehemu anateleza, tuseme tunasema tunaangalia ni namna gani ya kufikisha ujumbe. Lakini bahati mbaya Bongo, bahati mbaya Bongo, bahati mbaya wapi? Machao ni wengi kuliko taaluma.
la.
Hey, asante ndugu zangu.
Una nini labda cha kumwambia Dosa?
Kwanza nimemfuata M23 jina.
Emu?
23. Nataka kumwambia Dosa kitu kimoja, kuna habari nilikuwa napita nikasikia anamwambia Uchebe aiunge mkono Simba. Dosa anakosea.
Sio Simba, ngoja Nasoro.
Karibu.
Nimesema Uchebe anapaswa kuiunga mkono rais, kauli ya rais wa jamhuri, sawa sawa.
Taratibu Dosa,
Nimesema sikusema?
taratibu.
Ulisema.
Sio Simba.
Kamaliza Dosa.
Haya.
Sawa. Hiyo kauli ya Samia, sawa, Mama Samia.
Sio Samia, mheshimiwa Nasoro utafungwa ndugu yangu.
Mama Samia. Mama Samia. Sasa Mama Samia anaitwa nani?
Au umesema Samia utafungwa. Hey.
Na wewe mtoi ndani.
Mama Samia. Rais wa Mama Samia.
Simtoi.
Sawa. Rais Mama Samia huyu anasema ndo kasema kumuunga mkono Simba. Simba wenyewe kwa wenyewe wameshindana kumuunga mkono, itakuwaje Yanga waunge mkono? Huyu Dosa hajui? Timu gani duniani imesafiri bila mashabiki kama sio Simba peke yake?
Kaka, hilo nimesema vizuri.
Taratibu basi kwanza.
Daro shakuwa.
Ulimwambia huyu Nani waunge mkono? Huwezi kuunga mkono wenyewe kwa wenyewe wanakataa.
Wanakataana.
Wanakataana. Leo hii pasi milioni ipo Dar es Salaam. Si ushaelewa? Mzalamu ipo Dar es Salaam. Ndugu yangu Mziwanda mdomo mwingi yupo Dar es Salaam.
Mziwanda kaondoka.
Kaenda lini?
Kaondoka asubuhi leo.
Kaenda lini wewe? Wanaondoka shule wote waongo hapo Dar es Salaam. Sasa mtaoji. Wameenda airport kupiga picha. Wanakudanganya.
Trekta hiyo.
Wapo machaa wengi wameenda airport kupiga picha wamerudi hapa Dar es Salaam. Sasa ndio nimepata hiyo. Wapo hapa Dar es Salaam. Na kuna mmoja nitampiga picha muda si mrefu nitampost. Sasa ndio timu peke yake duniani.
Kumbe wameachwa.
Ndio timu peke yake duniani imesafiri haina mashabiki.
Na ndege wameambiwa.
Itakuwaje mtu wa Yanga anaenda kuisapoti?
Dosa mimi ameniambiaje? Wamechukuana familia. Wamechukuana maswaiba, wameenda kuangalia mechi watu wakiwa wanaingia finali.
Wamechukuana mablazameni. Oscar Blazameni, Jofea Blazameni, Susha ndio wamechukuana.
Neka, ngoja nimsaidie Nasoro. Sikiliza.
Sawa.
Rumba mwenyewe blazameni.
Kwa hiyo mtu wa Yanga atasapoti vipi na wakati wenyewe kwa wenyewe wanakataana?
Sikiliza. Nasoro anasema hakuna timu inayosafiri bila mashabiki. Ni kweli, naungana naye. Yuko sawa. Anasema haiwezekani Simba imesafiri alafu nani Mzaramu yuko huku, sawa sawa. Hapo hakuna uongozi, ndio maana yake hiyo.
Anaangalia kwenye video kama wewe.
Mimi namuuliza Nasoro, wakati Yanga inakwenda South Africa yeye alikuwepo?
Taratibu baba.
Ngoja basi. Hajibu tu, ndio nilikuwepo.
Ndio au hapana?
Hajibu tu, hahitaji maelezo.
Subiri basi. Mimi nitamjibu vizuri.
Ndio au hapana?
Jibu tu.
Mimi kwenye safari nilikuwa na shida. Ila watu wamekwenda.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi.
Hujaona watu wamesafiri mpaka kwenye basi?
Hujajibu.
Rusha hiyo.
Jibu lilikuwa ni ndio au hapana?
Jibu, umesafiri kusafiri?
Mimi sikusafiri.
Basi, basi.
Sawa.
Alafu namwambia
Taratibu basi. Hii maiki ilikuwa kwangu. Asiwe na haraka ana papara. Hii maiki sikuwa kwangu mimi. Ana papara. Mimi sikuenda. Sawa. Watu mashabiki wa Yanga walienda kwenda.
Walienda.
Sio lazima muende wote. Si ushaelewa sio? Lakini Yanga alisafiri na mashabiki, hajasafiri na mashabiki.
Hata Simba wameenda wengine.
Nani kaenda?
Sio wale wazameni.
Kisugu kaenda.
Mama katoa ndege boss. Kiruku kwenda kupiga picha hajaenda. Yupo hapa hapa. Mimi nakwambia yupo hapa hapa hajaenda.
Wewe umeona Kisugu?
Subiri basi. Mama akitoaga ndege, sawa. Yanga wanaondoka pamoja na mashabiki wao wote ndege moja.
Mimi namkumbusha Nasoro wakati mama anatoa ndege.
Sasa mama akatoa ndege kule. Subiri basi taratibu. Mbona ana papara?
Ngoja basi, ngoja.
Wewe timu yako utaisemea. Subiri.
Wangu hivi.
Wewe subiri timu yako utaisemea. Si ushaongea, wewe timu yako utaisemea.
Yanga sio timu yake.
Huyu sio Yanga timu yake. Huyu Yanga kaka kwenye upepo. Ndio maana sisi tunamuita M23.
Bwana mimi niweke nukta hapa na niishie hapa.
Mashabiki wa Yanga tuna kama hawa. Labda msimulie.
Huyu ana mimi nataka niweke
Mashabiki wa Yanga tuna kama hawa. Na pili, sio kile ukimwona unasema mwanachama tu. Yanga wajanja, kuna wengine wamepewa kadi za ushabiki lakini wanajiita wanachama.
Kamera inabeba.
Kana hiyo.